Gani ambacho kinakushangaza?
Lakini kuna kitu ambacho mimi kilinisukuma kufanya hivyo.
Hizo dharau sitaki. Yaani dharau naomba mfanyane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Usiniletee dharau wewe.
Awe mama we, ingekuwa ungefanyaje? Awe mama we, ingekuwa ungefanya. Awe mama we, ingekuwa ungefanyaje? Awe mama, mwenzenu unaosha vyombo, mwenzenu unapiga deki, mzee mzima anapika, mwenzenu sioshi. Yaani mimi, yaani hivi yule mwanamke mimi ananichukuliaje? Hivi nimeolewa au nimeoa? Yaani mimi nianze kuosha vyombo mimi? Sioshi. Pumbavu nini? Sasa hivi nisipoosha hiyo kitu cha ndugu yule. Wewe nioshe naijua hiyo. Eh. Sema ino majue mtaani hapa. Au nimwache? Sasa niki hapa hapa kwake, tangi maisha mimi nenda wapi? Ehe. Nimekumbuka kitu, ngoja nikampigie simu Masudi, maana yule mwanamke kwa ninavyomjua akifika kule mambo atakuwa mengi. Pokea simu Masudi.
Unalia nini? Zuhura, muda wote nakuuliza unalia nini? Hautaki kuniambia unacholia? Una shida gani huko ulikotoka? Sikiliza nikwambie, kama hutaki kuniambia, naomba urudi kwa mume wako. Naomba utoke. Usiniletee uchulo hapa katika nyumba yangu. Wewe. Naomba utoke Zuhura.
Mama, ungejua unaopitia mwanangu ungenionea huruma mamangu. Mama, mimi najuta kuolewa. Kwa nini nimeolewa? Naumia.
Shida nini? Tatizo nini? Eh? Shida nini?
Mama, mume wangu kabadilika. Pendo tena ndani ya nyumba hakuna.
Sikuelewi ujue.
Mama, mume wangu mimi tangu anioe hajawahi kunipiga, lakini kwa sasa hivi mume wangu ananipiga.
Zuhura, labda utakuwa umemkosea mume wako. Shida ni nini? Eh? Kama unadiriki kusema kwamba mume wako alikuwa hajakupiga au kuna kitu umemfanyia wewe.
Pokea simu Masudi. Masudi, pokea simu. Alo. Ah, niambie ndugu yangu. Ah, sio kama kawa wewe. Shemeji yako ametoka hapa na moto kama wote. Anakuja huko ndio. Ah, kaka nimepigwa. Oa nimepigwa ndugu yangu. Katoka hapa, yani sijui. Wewe usikimbie, wewe usiondoke. Kwa sababu ukiondoka atajua mimi tumeongea. Wewe mwelekezi bwana alikuja tu mshikaji hapa, kuna mazingira yangu nini nataka nisaidie na nini. Yaani hivyo yani mwanangu. Da, nakubali sana familia. Msifie kwamba jamaa anakupenda ndio anavyopenda sasa hivi. Da, nitashukuru ndugu yangu. Ah, Sudi boy hilo mmemwenza Mpemba. Utakuja kulogwa dogo. Au sio? Oh, anakubali familia. Haina noma kaka.
Mama, mume wangu anataka kuoa.
Unasemaje?
Mume wangu anataka kuoa mke wa pili.
Hey. Kuoa mke wa pili? Hey. Nahisi sijasikia vizuri. Amelifikiria hilo kwa mara ngapi mpaka akaamua kufanya maamuzi? Eh? Anachukulia tu kirahisi rahisi eh? Kwa hiyo anaamua kwenda kukutoa mwanangu sadaka. Si ndio? Hivi anajua maana ya mke wa pili? Anajua maana ya mke wa pili? Haya, we mwenyewe unaotaka kuolewa mke wa pili umechukua maamuzi gani?
Mama, nimejaribu kumkataza mume wangu lakini hanisikilizi.
Hey. Naomba ukamwambie, yaani naomba ukamwambie mama hilo swala hakubaliani nalo.
Siwezi kumwambia mama.
We huwezi eh?
Najua nikimwambia atanipiga tena.
Sasa mimi namwambia mimi tena, nampigia simu sasa hivi. Kwa mume unamuogopa wewe, maana amekuwa ni Mungu mtu. Sasa sikiliza, mume unampigia simu sasa hivi, yaani asiniletee masiara kwa watoto wangu, si umenielewa? Hey, naona wewe unamchezea au unamuogopa, unaogopa kuachwa eh? Eh, nampigia simu mbele yako, maana mimi sitaki, yaani sitaki kwanza, sitakagi mama yako, sitaki mambo ya kona kona.
Halo.
Eh, halo. Mbona kakata? Subiri. Usiniletee ujinga mimi. Yaani kasikia su sauti yangu kakata eh? Hizi si ndo dharau usizozitaka hizi. Hizi ni dharau. Hizi ni dharau. Yaani wewe leo nina wewe. Nina wewe.
Halo.
Halo. Eh, kwanza mimi napiga simu unanikatia katia simu kwa maana gani? Hivi unanichukulia kama mimi sina akili, si ndio? Hizo dharau sitaki. Yaani dharau naomba mfanyane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Usiniletee dharau wewe. Sikiliza nikwambie. Mkeo kaja hapa analia. Anasema unataka kumuolea mke wa pili. Hizo taarifa ni za kweli? Sasa sikiliza mama, naongea hizo taarifa ni za kweli? Sasa kama ni za kweli au ni za uongo, mimi sitaki kujua. Ninachosema hivi, mwanangu kama umemchoka, naomba mrudishe. Ndio hivyo. Unasema nini wewe? Hey, wewe mwenyewe hapo ulipo debe moja linakushinda, unataka kubeba mzega mzega. Sitaki mwanangu uje umtoe kafara. Sawa? Wewe usinikumbuke tena, unataka kunikumbusha marehemu bibi yangu mateso aliyokuwa ameyapata. Na hata zamani walikuwa wanajifanya vihelehele, wao ndo wanaenda kuposa kumleta mtu ndani. Lakini matatizo aliyapata kuliko sasa hivi watu macho yako utosini, mabinti wa sasa hivi sitaki. Tena ukome. Sijawahi kukutukana hata siku moja. Ukome, ukome. Ndio hivyo. Yaani hayo ndio maamuzi yangu. Ukitaka kuoa, naomba andika talaka, hata ukitaka talaka 7 muandike. Sijachoka kumlisha huyu. Sijachoka kumlisha. Hey. Tena na wewe naomba unisikilize vizuri. Haya maneno ninayokuambia, unalia mpumbavu huyu, unaenda kumlilia, anaenda kukolea mke wa pili. Yeye mwenyewe maisha yake ya kuungaunga kama sio mateso. Tena nahisi umenielewa. Hata ukata tu simu lakini ujumbe umekufikia mbwa wewe. We vipi? Alafu nawe unakuja unalialia tu kipumbavu. Yaani siku ukija unalia nitakunasa makofi. Dunia sasa hivi mwanamke halii. Mwanamke unatakiwa uwe jasiri, imara. Ufanye maamuzi yaliokuwa magumu ili mambo mengine yaende. Unakaa unalialia ovyo sasa nakwambia hivi nakutuma. Maana kwenye simu anavyoongea anaonekana amekasirika sasa. Akikugusa. Na hisi hilo, yaani akikugusa hilo kofi la kwanza ndio talaka moja. Naomba unyanyuke uende.
Sawa mama, nimekuelewa na nashukuru kwa kunitia moyo, kwa kunipa nguvu.
Ngoja niende nyumbani kwangu.
Eti mke wa pili. Debe moja linamshinda anaenda kubeba mzega mzega.
Da. Hivi kama kweli mke wangu Lina ameenda kwa Masudi? Kwa ninavyomjua Masudi sitaongea upumbavu sana yule. I say, yani nafsi yangu ina hofu sana yani. Yaani sijui nifanyaje. Na Lina mimi sijui kwa nini aniamini. Nishaambia niko kwa Masudi lakini aniamini. Sijui nifanyaje. Hebu ngoja kwanza nimtafute Masudi. Kwa sababu kwa ninavyomjua Masudi, kibarua changu kinaweza kikaota nyasi.
Labda utakuwa umemkosea mume wako. Shida ni nini? Eh? Kama unadiriki kusema kwamba mume wako alikuwa hajakupiga au kuna kitu umemfanyia wewe.
Najua nimekukosea mume wangu, lakini nakuomba unisamehe. Naomba nifikiria mimi sipo huko. Nilifadhaika tu, nijisikia vibaya kama mwanamke, niliumia, ndio maana nikaamua kuondoka, lakini sipo hivyo mume wangu, nakuomba unisamehe. Mume wangu, nakuomba unisamehe. Najua nimekukwaza, najua nimekukosea, haikuwa kusudio langu mume wangu, nisamehe. Mume wangu, najua sasa hivi ndoa yetu haina amani, haina furaha, kwa sababu tu ya kuongeza mke wa pili. Nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nimekubali mume wangu uwe mke wa pili.
Zuhura, unamaanisha hicho ulichokisema?
Ndiyo namaanisha.
Hivi bibi ameniambia njia gani sijui. Naumia ya nini bwana we? Hebu nimtafute hapa. Sitaki kubahatisha mimi. Hello bibi.
Halo mjukuu wangu.
Jamani samani bibi kwa usumbufu, mwenzako nimesahau eti.
Aha, niambie.
Sijui umeniambia njia ngapi zile mimi nitakapopasua nazi.
Aha, nakupasulia ni njia panda.
Njia panda.
Njia panda tunaijua.
Njia panda najua bibi.
Njia ambazo zinakutana mbili.
Mbili, mbili. Haya.
Zinapishana, ni inatoka huku inapata na inapata hivi katikati pale.
Basi sawa bibi. Haya, asante bibi.
Ufanye kwa uangalifu.
Sawa bibi.
Kumbuka manuizo.
Sawa.
Haya.
Wanakwambia kazi na dawa eh. Haya, sawa bibi, asante.
Haya, nataka nikija huko nikute mwanangu tayari shaolewa.
Nitakuwa ndani ya ndoa.
Ndio.
Haya bibi yangu.
Haya.
Haya. Asante sana bibi yangu. Yaani Mungu akuweke wewe. Ah.
Maulidi, unajua mimi na kazi pale.
Naelewa ndugu yangu kama una kazi, ila mimi nimekuja hapa kuna taarifa nimekuja kukupatia kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, siwezi kukuficha.
Taarifa ya nini?
Elewa. Kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa mimi mishe zangu ni hizi. Upande fundi, upande ushenga. Si unanielewa?
Unaelewa vizuri.
Sasa kama upande ushenga mimi nina dili. Kuna jamaa fulani hivi mmoja ni mfupi mfupi hivi ana ndevu ndevu kama Mwarabu, yani shombe shombe fulani. Yule pale anataka kuoa. Si unanielewa? Sasa tushapeleka posa. Leo ndo siku ya kupeleka mahali sasa. Kwa hiyo nimekuja hapa kukwambia bwana, leo mimi sitoingia kazini, naenda kupeleka mahali huko.
Hebu ngoja kwanza Maulidi. Unajua mango hizi siku mbili unanichenga chenga kufanya kazi. Alafu isitoshe pale kuna seti hizi mbili za masofa. Mimi namalizaje kazi peke yangu?
Naelewa mwanangu, sema kazi sasa.
Yaani sema paka nimewapa, umeona washikaji wale. Wale washikaji ni mafundi tu. Yaani nimeamua kuwachukua ili waweze kunisaidia kazi ishe ya watu, mimi sitaki lawama na watu ndugu yangu. Maulidi sikiliza. Unajua unafanya kazi hizi? We mshenga, fundi seremala.
Naelewa ndugu yangu.
Unatakiwa uchague kazi moja, kama ni fundi seremala, kama ni ushenga bora ufanye.
Mwanangu, hapa mjini ukitegemea kazi moja utakufa na njaa. Hatuna nyumba mjini, tunakaa nyumba za kupanga, wewe mwenyewe unaelewa. Si unaelewa? Kwa hapa nikisema nitegemee kazi hii, kuna muda tunakaa hapa toka asubuhi hatujapata kazi wala nini, tunalala tu. Kwa hiyo ukipata chance kama hizi ndogo ndogo unasepa nazo. Yaani mimi kuhusu watu wao usiwaze. Na kuhusu ile sofa, we malizia. Hapo mimi nikishatoka huko, sinajua uhakika mshenga kidogo lazima apate kitu fulani. Kwa hiyo mimi nikitoka moja kwa moja naenda nyumbani, lakini kesho nikirudi hapa kiboko.
Sikiliza, unajua mara kibao sana unanipa kazi zako. Malizia malizia. Sikiliza. Tunaelewana kabisa hapa. Mimi sitaki ngendembwe. Sofa nalimalizia. Ila kwenye hela ikitoka pale nusu kwa nusu.
Wewe usiwaze, wewe si mwanangu, ndio maana nakukubali.
Haina noma, mimi kwa nikaendelea na kazi.
Baridi haina noma.
Wewe kitakachotoka utanipa basi na mimi.
Ba mdogo. Ba mdogo.
Karibu.
Asante bwana. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Alhamdulillah.
Habari za utokapo?
Mimi nashukuru.
Karibu sana.
Asante. Na mazungumzo na wewe kidogo tena ya muhimu.
Karibu ndani, karibu ndani.
Hamna. Asante mjomba. Yaani hata nataka nikae hapa hapa nje kwanza. Na mazungumzo ya muhimu na wewe.
Ngoja basi nikuletee kiti hapa pana.
Hamna, mimi nakaa hapa hapa hata usijali. Muda sijakuja huku.
Umekaa chini kabisa.
Ba mdogo. Yaani hata usijali babangu.
Ngoja nikae mimi.
Ba mdogo. Yaani hapa. Mwenzako si nimepata mchumba.
Alhamdulillah.
Nimepata mchumba anataka kunioa. Shekhe fulani hapo katikati, lakini sasa yuko na mke.
Hilo swala la kuwa na mke wala halina shida. Kikubwa ni maridhiano kati ya wewe pamoja na yeye.
Ndio.
Na mara nyingi mwanamke huwa anafikishiwa tu taarifa kwa mimi nataka kuongeza mke wa pili, basi nataka kuongeza wa pili. Na kawaida sisi Waislamu ukitaka kuoa kwa tatu na wanne, kwa hiyo tunatakiwa tuwe na wanawake wanne.
Basi bibi yule alipelekewa taarifa, lakini yani hataki hata kusikia. Lakini naye mume ndo ashaamua, na mimi mwenyewe pia nishaamua. Nampenda, ananipenda.
Na vipi kuhusiana na mahari?
Hapo kwenye mahari sasa, hapo ba mdogo. Bwana yule aliniuliza na mimi nikajibu ninachokihitaji. Nilimwambia nahitaji masahafu na mswala. Lakini ba mdogo nilikaa nikafikiria, nikawaza, nikasema huu ujinga mbona naenda kufanya mimi mwanao? Mimi na mambo mengine, na mambo mengi sana ya kufanya. Umeona? Na isitoshe ile ni ndoa ya matala. Umenielewa? Mimi pale nitaingia tu nimepewa masahafu na mswala. Kuna leo na kesho ba mdogo. Pwa limeanguka la kuanguka, naondoka na nini? Na mwanamke nilivyomwona kisirani yule. Hata sio kweli. Yaani hapa mimi ba mdogo nataka yule mume atupatie milioni hizo 2. Na yupo tayari kuzitoa maana ananipenda.
Hakikupatia, unataka kuzifanyia nini?
Hapo kwenye hizo milioni 2 hapo akizitoa. Hapo lazima niwe na nyumba yangu. Sasa unakumbuka kile kiwanja alionipatia bibi yangu kile?
Chakula juu.
Sasa hizo milioni 2 tunakijenga kile ba mdogo.
Hayo ndio maneno.
Ndio.
Unajua wewe unaenda kuolewa mke wa pili,
Ndio.
utabahatika, utapata watoto, na yule bibi kule ana watoto.
Ndio. Ndio.
Sasa endapo kama ya Mungu mengi litatokea, ile bwana atadondoka, hauna ulisi pale, kwa natakiwa na wewe akuandalie cha kwako.
Ndio. Na ndio hicho ambacho nimekiwaza ba mdogo. Nikasema hapa hata lazima na mimi niwe na kwangu.
Basi sawa, kabla hajafikia tu hatua sijui ya posa sijui mahali, kwanza itoke kwanza hiyo milioni 2. Yaani hiyo milioni 2 ndio kama kishika uchumba.
Ndio. Ba mdogo sawa, hiyo haina shida.
Bibi yako umemwambia?
Nakosaje kwa mfano kumwambia bibi? Unavyojua mimi ni mjukuu wa bibi. Ha, yaani simu moja tu. Yaani hapa mpaka nimefika hapa nishatoka kuvunja nazi.
Shiriki sasa hiyo.
Salamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam, kaifa?
Kaifa mzee.
Dini inapanda kweli kwa sababu kaifa twaibu bwana.
Sasa unajua unajua si mzee si wengine bendera ufuata upepo ya mavazi tu, si unajua. Ya.
Karibu, naona umeadimika bwana toka kipindi kile mpaka leo ndio unakuja kuonekana. Mpaka nikajikuta nakata tamaa. Kasema mwanangu ataolewa au haolewi?
Aya, ni kweli tumeadimika kidogo, ila tulikuwa kuna masuala tunayafuatilia, ile hivi sasa yameshakamilika, ndo nimefuata ile jibu letu kuhusu swala letu ile.
Kuhusiana na swala la majibu, majibu yatakuwa sawa, lakini kuna kitu ambacho tulikuwa tumekiongea na binti yangu, na binti yangu akasema kuwa amemfikishia mlengwa milioni 2 tu ndio zilikuwa zinahitajika kabla ya kila kitu.
Na maana kwamba shida ni milioni 2.
Mtakapotoa milioni 2 cash, kila kitu kitakwenda sawa.
Milioni 2 haina tatizo, na ndo maana tulichelewa kurudi huku kwa sababu tulikuwa tunafuatilia kiasi fulani cha pesa. Hapo nishakipata hicho kiasi, na ndio maana nimekuja leo kuhakikisha, je, mlikuwepo serious kwamba binti aolewe? Mmelizia kabisa?
Sisi tumelizia, ndio maana nimekukaribisha. Kwa hiyo mimi ninachotaka ikishapatikana hiyo milioni 2, basi majibu yenu mtayapata bila wasiwasi.
Basi hilo halina shida. Mimi hapo hiyo kiasi cha pesa ninacho kwenye simu. Sasa cha kufanya ya, na ndio maana nimekuja kwa kujiamini leo.
Unacho hapa taslim.
Milioni 2 cash.
Ngoja nikuingizie kwenye simu yako. Sasa hivi mambo ni kidijitali mzee. Hakuna haja ya kuleta mabahasha, makaratasi, tunachafua mji.
Unaingiza humu
Na kuingizia kwenye simu yako mzee.
kwenye simu.
Yeah. Namba yako si ndio ile ile?
Ile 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 ambayo niliwakabidhi siku ile. Jina litatoka Mbogo Mia.
Sawa sawa, ila hapo naliona. Hii hapo mzee. Rais umeshaiona mzee. Nimekutumia milioni 2 kesh.
1 2 3 4 5 6 0 6. Imefika.
Yeah.
Kwa hiyo ni milioni 2 kamili.
Yeah, nimetuma milioni 2 kesh.